Kasumulu TV, habari moto moto.
Umeona nani huku?
Askari.
Umeona askari? Nani anataka kuwa askari hapa? Mtakuwa askari? Haya, nani niambie kazi ya askari ni nini?
Bunduki.
Ni bunduki. Bunduki ikoje? Eh? Na mabomu bomu. Nani mwizi hapa?
Polisi kata wangu angeelezea vile vitu ambavyo, ataje vile vitu ambavyo jeshi la polisi limekuja kuwasaidia vijana hao katika kata yake.
Hawa wote, timu yote tuliyoambatana hapa ni timu inayofanya kazi katika kitengo cha ushirikishaji wa jamii, yaani kwa maana ya polisi kata na polisi kata. Tumekuja kwa pamoja kwa nia moja kwamba tuwaone hawa watoto, tumeguswa, ni sawasawa na watoto wetu, hatuna mahali pa kuwapeleka wala hatutegemei kuna mtu mwingine atakuja kutusaidia. Ni sisi wenyewe tuonyeshe moyo wa uzalendo kama jeshi la polisi. Tumeshirikiana na wadau mbalimbali waliopo kwenye kata ya Kyela na tumepata kitu angalau ambacho tumeguswa nacho tukaona tuwaletee hawa watoto. Kwanza kabisa tumepata dazani 10. Dazani 10 za madaftari yenye peji 100, jumla yake ziko 122. Lakini pia kuna daftari za viboma, yani kwa maana zile daftari za hesabu za vibox ziko 80 na kila moja na peji 100, peji 100. Lakini pia kuna daftari za mwandiko zenye mistari mikubwa na midogo, kila moja na peji 100, ziko 82. Kuna daftari za kuchorea, yani daftari plain paper ambazo ni plain hazina mistari, special kwa ajili ya michoro, zenyewe ziko 3. Lakini pia kuna daftari za msomi ambazo zina peji 80 kila moja, ziko 56. Jumla ya madaftari yaliyopatikana ni madaftari 343. Lakini pia tuna kalamu kwa maana ya pencils ziko 180. Pia kuna sukari katoni moja ambayo ina uzito wa kilo 20 pamoja na mchele wa kilo 20. Hivi ndivyo ambavyo vitu tumeona tulete. Mwalimu Mkuu, naomba kukabidhi rasmi.
Makofi watoto, makofi. Sema asanteni.
Naomba Mungu awabariki na Mungu awalinde mlipotoa hiki, na Mungu akawajalie upya na upya ya Mungu awalinde pale mlipoteza baraka, Mungu akaongezea zaidi na zaidi. Hiyo mimi sina cha kusema, nasema asante, asante baba zangu, Mungu awabariki, maana mlipotoa hapa ni Mungu. Na Mungu awabariki. Na mimi pia cha kuongea. Asante baba na dada, Mungu awabariki.
Nani mwingine anataka kushukuru?
Asante sana. Mimi naitwa mrakibu msaidizi wa polisi Amini Rajabu, ni mkuu wa polisi jamii wilaya ya Kyela. Tupo katika kampeni ya jeshi la polisi kuifikia jamii, kwa lugha ya Kiingereza tunaita outreach program. Ni kampeni maalumu ya jeshi la polisi kuifikia jamii, na hii imekuja rasmi kipindi hichi kwa sababu tupo katika maandalizi ya kusherehekea siku ya polisi jamii, tunaita Polisi Jamii Day, ambayo itafanyika tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka huu 2026 hapa mkoa wa Mbeya, na itafanyikia katika wilaya ya Mbeya mjini. Kwa hiyo tukiwa katika maandalizi ya kuelekea kwenye kilele cha siku hiyo ya Polisi Jamii Day, tupo katika programu ya kuifikia jamii kwa kujihusisha na miradi mbalimbali, ambapo tunatoka na kwenda kwa jamii kushirikiana nayo kufanya shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa mfano, Tunaenda kushiriki usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali ya jamii. Leo tumekuja hapa shule ya msingi Kyela kufanya matendo ya huruma kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Tumetoa msaada wa chakula, madaftari na vifaa vingine vya elimu. Kwa hiyo ni mpango ambao ni endelevu kuelekea kwenye kilele cha Polisi Jamii Day. Kwanza nawashukuru sana wananchi wa wilaya ya Kyela kwa ujumla. Wana mwitikio mzuri sana kwetu sisi Polisi Jamii, na tumekuwa tukishirikiana nao katika mambo mengi ikiwemo michezo kama mpira, mashindano ya mpira, ulinzi shirikishi. Kwa kweli mwitikio ni mzuri, unafurahisha na nawashukuru wananchi wa Kyela kwa mwitikio wao. Wanatupokea vizuri kwa kweli. Neno la mwisho kwa wananchi, nawaomba tuendelee kushirikiana na nawakaribisha sana wananchi wa Kyela siku ya tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka huu 2026 kwenye maadhimisho ya Polisi Jamii Day itakayofanyika pale Mbeya mjini.
Polisi kata ni mtu anayeibua changamoto zilizopo kwenye jamii kwa kushirikiana na jamii. Jamii ni mpango mkakati baina ya jeshi la polisi na wananchi katika kupambana, kutanzua changamoto za uhalifu kwenye kata au kwenye maeneo yao. Kwa kifupi tu, hiyo ndio maana ya polisi jamii. Maana yake ni ushirikishwaji wa wananchi kwenye mpango mzima wa kupambana na uhalifu na wahalifu kwenye maeneo yao. Hivyo basi, kupitia mpango huu, jeshi la polisi linajiweka karibu sana na wananchi kuanzia kwenye grassroots, kuanzia kwenye ngazi za chini za jamii kwenda juu, kuwa karibu na wananchi, kupata taarifa za uhalifu. Lakini pia hata polisi wenyewe, polisi ni jamii na jamii ni polisi. Kwa hiyo polisi wanashiriki kwenye mambo mbalimbali ya kijamii, achilia mbali mambo ya kiuhalifu, lakini pia mambo ya kijamii kama misiba, harusi, kuwaona watoto kwenye changamoto kama hizi, lakini pia kuibua changamoto zingine mbalimbali kwa ajili ya ustawi mzuri wa jamii kwenye kata husika. Neno la mwisho kwa wananchi wa kata ya Kyela mjini, ninawaomba sana tuwe wazalendo kwenye nchi yetu, tupende amani. Ninaomba ushirikiano, washirikiane na polisi kata mahali popote polisi kata wako nchi nzima. Lengo kubwa ni kuifanya Tanzania iwe nzuri, Tanzania iwe ni mahali penye amani, wananchi wote waishi kwa amani na wazalendo kwenye nchi yetu. Majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Nicholas Charles Tiba, ni mkaguzi kata wa kata ya Kyela.
Jina langu ni Loveness Mzirai, mtendaji wa kata ya Kyela. Tunashukuru leo tumepata ugeni kutoka kituo chetu cha polisi wilaya ya Kyela. Wamekuja katika kata yetu shule ya msingi ya Kyela kwa ajili ya kuwaona watoto wa kitengo maalum ambao tunao watoto walemavu wanaosimamiwa mahali hapa na Madamu Mwanaidi Mshana chini ya mwalimu mkuu Kashiririka. Tunasema asante sana kwa matendo haya ya huruma ambao mmeona ni vyema sana kuwatembelea watoto hawa. Nao wamepata faraja kubwa sana, wameona kwamba nao ni watu katika watu, hawatajiona wanyonge. Tunasema asante sana kwa vitu hivi, Mungu awabariki pale mlipotoa. Wito wangu kwa wananchi na jamii nzima, tusiwafiche watoto kama hawa nyumbani, tuwaache waje shuleni kama hapa ili wapate elimu ili wasaidie baadaye. Nao ni watu kama watu wengine, wana uwezo wa kufanya vitu vikubwa, na tunaamini wanapokuja mahali hapa elimu wanayoipata haitakuwa bure, itawasaidia katika maisha yao yote. Kwa hiyo kila mmoja atakayeona mtoto ambaye anaishi katika mazingira magumu, tunaomba apelekwe katika vituo sahihi ili wapate malezi bora. Tusiwaachie wazazi peke yao, tusaidiane sisi kama jamii.
Kasumulu TV, habari moto moto.